KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Asalale, kama kawaida hapa ni KASACO Media, nikiwa Star 7 Street, nipo na moja ya shabiki wa ABN, lakini kwa siku ya leo kwenye mtanangi wa GH Bilombe pamoja na D1 ameonekana kuwa ni mshabiki wa moja kati ya timu zifuatazo, D1 na GH Bilombe. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nani wa kuitwa vile?
Naitwa Zulfat.
Unaitwa Zulfati. Jina lako lina maana gani kwanza? Hebu tuanzie hapo.
Jina langu hili nilipewa na wazazi, sijui lina maana gani. Hata mzazi wangu anaweza akaniambia lina maana gani.
Unakubali tu na kutetea Zulfati na hujui manake?
Lazima niitwe.
Okay, anyway, umekuwa ni mshabiki wa ABN, lakini kwa siku ya leo nimekuona kwa GH Bilombe pamoja na D1. Hapo kati ya timu mbili unashabikia timu gani?
Mimi hapa sina timu nashabikia, mimi ni mshabiki wa ABN. Sasa mimi nakuja tu kama kuangalia tu mechi kawaida, lakini mimi sina mshabiki wa timu yoyote kwa siku ya leo.
Okay, lakini D1 imekuwa ni timu ambayo kwa kipindi cha kwanza kabisa imechukua ushindi. Na wewe kama mshabiki wa ABN upo kwenye upande gani kwa siku ya leo?
Yaani sina kwenye upande wowote ule, kwa sababu hakuna timu yangu inacheza leo.
Hakuna.
Hamna kabisa.
Lakini vipi umewapa simu ya ngapi wa mashabiki pamoja na wachezaji wa D1?
Nawapa hongera sana na wazidi kucheza hivi.
Na vipi washabiki wa GH Bilombe?
Wapambane, watafikia, wasijali.
Wapambane. Wape basi neno moja la kuwapa moyo. Unaweza kaongea ongea maneno wanakuwa hawakuelewi. Hebu wape moyo kidogo.
Wapambane tu ndio muone wapo, wapambane. Mpira bado upo, haujaisha. Unaweza kuja kufunga hata kumitaa mwisho, inawezekana.
Na vipi labda unaamini katika GH Bilombe kugomboa na kuongeza lingine?
Inaweza ikagomboa na ikaongeza lingine.
Na vipi?
Na isigomboi inawezekana.
Okay, wewe kama wewe sasa una imani gani kwa GH Bilombe au kwa D1? Aiza waongeze lingine, aiza wagombolee kabisa na wapigwe lingine juu.
Yaani wacheze tu wote, kama watagombolewa, kama watafunga, kama watafungana, vinawahusu juu.
Yaani vinawahusu. Vinawahusu. Okay, vipi vya kwako sasa wewe nani ABN? Vipi kuhusu wewe sasa na timu yako?
Timu yangu mimi naipenda sana. Naipenda sana. Na nimezaliwa pale pale.
Umezaliwa pale pale.
Ndio napoishi.
Na unapoishi.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuipenda kuliko upende zako D1 tu ambao wanafunga kwa kipindi cha kwanza?
Hapana, hata na sisi tunajitahidi kucheza.
Na nyinyi mnajitahidi. Na vipi labda nyinyi mnakutana lini sasa hapo mtanange wenu utakuwa lini?
Sijajua ratiba, lakini najua kwenye hii wiki na sisi tutacheza.
Na nyinyi mtacheza. Mna vipi hili kombe la awamu hii KASACO Cup Round 4 ni ya kwenu?
Hatujui, tutapambana kama tulifikia.
Hauna imani.
Imani ninayo, imani ninayo.
Sasa kama imani nayo kwa nini unasema hautujui? Kwa nini unasema hatujui?
Imani ninayo, tutafunga tu. Mungu ni mkubwa, atatusaidia.
Mungu ni mkubwa. Na hili kombe vipi la kwenu?
Ndiyo, ni la kwetu.
Kwa nini unaamini kuwa ni la kwenu na wakati wenyewe kabisa tunawaona?
Tunajua kucheza mpira cha kwanza.
Cha pili.
Tunajitahidi sana kwa kucheza mpira.
Okay, na yupi ambaye unamkubali sana kwenye timu yako ya ABN?
Ndio mkubali kwenye timu yangu hapa. Nakubali watu wawili, ndio nakubali kwenye timu yetu. Nakubali sana.
Unakubali sana. Bwana, nipo na shabiki wa ABN ambaye tulimuokota kwenye mtanangi wa GH Bilombe pamoja na D1, ambao kabisa D1 imechukua ushindi wa bao moja kwa kipindi cha kwanza. Amesema kuwa hayupo kwenye upande wowote ule, lakini yeye anaiamini tu timu yake na ana matarajio kuchukua kikombe cha awamu hii ya KASACO Cup Round 4. Neno moja kwa mashabiki.
Nawapenda sana.
Neno moja kwa KASACO Media.
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Ndio.
Okay, hapa ni KASACO Media akiwa August L7 Street na nikizungumza na Sele Mwamba. Goodbye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.